Imefika wakati lazima haya makanisa we regulate them. Wakati ushafika. Itakuwaje rais anachukua milioni 10 anapeleka kwa kanisa? Hakuna risiti, hakuna mali imeandikwa hii pesa imetolewa wapi. That is called money laundering. Naja kwa mada, rais wa bunge huyu. Naanza na mada ya ule jamaa kushikwa. Hapa mtashikwa sana, bado ndio inaanza. Hata mimi ningekuwa rais ningefanya hivyo hivyo. Ukileta kichwa na igonga, regeshe chini. Ule jamaa kama ana ushahidi pesa ilipotea, alete ushahidi. Si kuropokwa tu bla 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 bla. Hapa watu wataandamwa mpaka hata Kalonzo ataambiwa aseme shata hata documents ziko wapi. Bado ngoma haijaanza hapa. Babu Owino ataambiwa kwa nini aliua ule DJ. Kesi za ufisadi zitafufuliwa nyingi. Ndio siasa ya Afrika hiyo. Usitarajie unapinga serikali alafu utalala salama. Kwa hivyo hapa watu kama ni mambo ya masomo wengi, mpaka huyu Msudi, Asha Juma, hao wote hawakusoma. Takana wachunguzwe.
Point of information kidogo.
Nini sasa? Kula njugu.
Kuna wakati ulituambia kuna mtu ananajisi nchi bila kondom. Alikuwa ni nani na ilikuwa na wakati gani huo? Amekuwa mzuri sasa.
Hiyo ndio upande wa kufanya hivyo. Sasa kutaja hiyo neno kwa sababu ikifika wakati wa siasa sasa unaanza kuwagonga gonga gonga gonga. Ndio hiyo hiyo line hiyo, mimi sitaki kutaja hiyo maneno. Ni hatari sana hiyo. Ako kwa hiyo hiyo line. Na hiyo maneno sitaki kutaja. Tafadhali unisamee kwa leo, usiniweke kwa mtego. Mimi bado mdogo na bibi yangu ni mdogo. Sasa naja kwa makanisa hapo kidogo nitaitaja, lakini hey, ina shida hiyo. Kiitaja mara nyingine inaleta shida. Nasema hivi, serikali ilikuwa imeleta mswada wa kulinda makanisa. Sijui ilienda wapi na mkatana. Imefika wakati lazima haya makanisa we regulate them. Wakati ushafika. Itakuwaje rais anachukua milioni 10 anapeleka kwa kanisa? Hakuna risiti, hakuna mali imeandikwa hii pesa imetolewa wapi. That is called money laundering. Mtu anaamka na bibi yake washaanza kanisa tayari. Yeye na bibi yake peke yake wana kanisa. Wakati wa uchaguzi uliopita kuna pasta mmoja hapa Changamwe alikuwa akiita mwanasiasa anatoa bati moja kwa mheshimiwa, unaona pale, unaona pale. Akishaenda anairegesha. Akiita mwingine tena next week anatoa hiyo bati usiku. Mheshimiwa, unaona pale, unaona pale. Akienda anairegesha. So mimi nasema kwamba wakati umefika to regulate churches hapa Kenya.
Hebu rudia hapo.
Nasema kuna pasta siasa iliyopita alikuwa akiita Omari Mwinyi weekend hii usiku anatoa bati moja. Mwanasiasa akija kesho yake na watu wake anakaa karibu na mwanasiasa. Gavana, unaona ile bati moja? Bati moja ile. Akienda kesho anairegesha. Sasa hawa wachungaji wetu imefika wakati wawe regulated. Hapa juu kuna mchungaji mmoja uhubiri saa sita, saa sita. Atazunguka mpaka Malindi akirudi. Hukusikia hata laini moja ya injili, lakini anakuja kutafuta sadaka kwako. Hiyo ni fair? That is not fair. Hata laini moja hukusikia. Anataka sadaka. So mimi nasema haya makanisa Catholic, tunashukuru siku hizi tumewapiga marufuku wanasiasa. Hawaruhusiwi katika Katoliki. Huruhusiwi kupewa microphone upige siasa. Na huyo father akifanya hivyo, Pope anapiga simu kutoka Rome. Anapelekwa Wajir. So mimi nasema kwamba wainjilisti tunawapenda, lakini imefika wakati tujiwaze tuko vipi. Mbona mimi sioni misikiti ndani ya maskuli? Kwa nini? Ukienda St. Lwanga kila klasi ni kanisa, kwa sababu gani? Why? Ukienda Gome Primary kila klasi ni kanisa. Kwa sababu gani? Mjiulize. Mimi ni Mkatoliki hapa juzi juzi kuna wamama bibi za watu walikuwa wanapigania father. Ajabu ya Mungu. Wakatwangana makonde kabisa. Huyu ni wangu, huyu ni wangu. Sasa naomba jameni, serikali, regulate these churches. Time is up. Hatusemi ni wabaya, lakini ziwe regulated.
Manake rais anatumia hizi kanisa kulaunder pesa. Utapelekaje milioni 10 kwa kanisa? Umetoa wapi? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? So mimi naomba jameni, makanisa tunawapenda kweli, sisi tunapenda kanisa, hata mimi nakula sakramenti, lakini sasa naomba tuwe regulated. Asanteni sana.